Kipindi ulikuwa umeanzisha kama series fupi hivi ya Alex, ilikuwa inafanya vizuri sana, ya watu wakapenda na wakatamani wengine waione kwa urefu zaidi. Haujafikiria kushoot that video iwe more exciting, watu waipate kwenye CD waweze kuitazama, kwa sababu ilikuwa inazungumzia maisha halisi ya mtu wa Tanzania? Vipi hizo plan?
Actually ile video tuliifanya nilipopata tu ile kamera mwaka juzi, imeshakuwa mwaka juzi, unaona, September. Ilikuwa kama series. Kwa kila wiki nilikuwa natoa. Lakini baada ya hapo nikaona iwe tu kama filamu fupi, short film, sio? Ina dakika 15, 6 hivi 20 kitu fulani. Kwa hiyo nikaona tu nitoe kama short film ikaishia pale. Sasa hivi mipango iliyopo ni kuitoa kama feature film, yani movie kabisa nzima ya dakika kama 100, 120. Yeah.
Utakuwa umeamua sasa, utakuwa umeingia kwenye kiwanda cha filamu, si ndio? Sasa hivi kuna filamu chache sana ambazo zinafanya vizuri, pia kuna director wachache sana kwenye upande wa filamu wanafanya vizuri. Ukisema utupie jicho lako kwenye upande wa filamu, unajipa Nisher thamani kiasi gani? Kwa sababu tunaona filamu zetu mara nyingi za mapenzi tu, kama sio mapenzi basi uswahilini tu. Wewe utakuja na kitu gani cha utofauti na kufanya watu waamini soko la filamu limerudi?
Bado tuko kwenye malumbano, bado tuko kwenye malumbano na kaka yangu mzuri kabisa na mheshimu anaitwa Gabo Zigamba. Sijui kama mnampata. Of course mtakuwa mnampata, na kama hamumpati kiukweli mnahitaji kupatikana. Mtu fulani hivi amenikubali siku amenicheki tu, niko nyumbani kwa Arusha. Kacheki bwana Nisher, bwana anaitwa Gabo, ndugu yako hapa, tukapiga story. Mtu fulani kwangu mimi picha ambayo amenionyesha ni mtu fulani mnyenyekevu, unajua msikivu, ameniheshimu sana. Kwa hiyo na mimi nikampa ile heshima. Kwa mpaka leo tuko close sana. Japo hapa kati amekuwa kidogo yuko busy na mimi niko busy, kwa hiyo kidogo hatujapata kuwasiliana, lakini ni mtu fulani yuko poa. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia nini tunaweza tukakifanya kupitia yeye na wenzake, kwa sababu ana connection nyingi sana ya Bongo Movie. Kwa hiyo tunaangalia nini mimi kitu ambacho nataka kufanya, sitaki kufanya Bongo Movie, nataka kufanya filamu. Mshanielewa? Kwa hiyo na ndio hicho tunachojaribu kuangalia mimi na Gabo kwamba nini tunaweza tukafanya kizuri kikawa kina make sense. Yeye yuko zaidi kwenye, pia amependa idea nilio ya kwake, ameanzisha kama short film kwenye kampuni yake. Kwa hiyo na mimi nilivyomwambia kwamba na mimi nafanya short film, nikamuonyesha Alex akaipenda. Kwa hiyo tunaangalia wapi tunaweza tukakutana katikati tukafanya kitu kizuri. So tuombe Mungu. Tuombe Mungu, tuombe Mungu kwamba mambo yakae sawa.
Na Gabo, kuna kipindi umekuwa yani madirector wamekuwa kila siku akitokea. Kuna director sasa hivi wengi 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 wanashoot video, mtu akiweza kuchanganya rangi ikatokea inang'aa, basi na yeye ni director. Ukiwa kama director wa muda mrefu kidogo na ambaye uko kwenye game muda mrefu na unafahamu vitu vinavyoenda, yeah, kipi kinakuboa sana kwenye video za sasa hivi ambacho kimekuwa common, yani ukitoka video A iko hivyo hivyo, video B, yani sana sana, kumbe jina ni anaitwa Jumanne, kumbe leo ni Shabani, ni majina tu yanabadilika, lakini hauoni utofauti.
Miaka 10 kasoro miwili. Nafikiri kitu cha kwanza ambacho kinaboa ni marudio. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ni mtu anataka kuwa kama fulani. Unanielewa? Badala ya kujiruhusu yule fulani amuinspire afanye kitu kuwa kama yeye. Sijui umenielewa? Yaani mtu unakuta ameamka asubuhi anajitungia kwanza jina, mimi nataka nikitokea sasa waniite Director Dumu. Yaani midumu, yani kama dumu la maji ile dumu. Alafu anataka kufanya video ashindane na fulani. Hicho ndio kosa linalokuwa. Kwa hiyo unakuta vile ataanza kufuatilia sanaa ya mtu fulani, ataenda leo, kesho, kesho kutwa. Baadaye unajikuta sanaa ya mtu huyu inafanana na mtu huyu, sanaa ya mtu huyu inafanana na mtu huyu. Watu wachache sana wameweza kufaulu katika kujijua wenyewe. Unajua matatizo kama haya yanatokea mtu usipojijua. Kwa mfano, ukimwangalia mtu kama Traveler. Traveler anajijua yeye ni nani, anaelewa ametokea wapi. Traveler ameanza muda mrefu kinoma. Alikuwa wakati huo sio famous sana, lakini amekuja kujipatia umaarufu juzi kati tu hapo. Fanya video nyingi nzuri ambazo ukiziangalia unasema ziko kama pipi, yani unaziangalia unataka kuzila. Mtu kama Jose naye ilikuwa hivyo hivyo zamani, alikuwa anatafuta, anajitafuta, amejipata naye unaona. Mtu kama nani kwa mfano Lucas Swahili, dogo tu lakini ni mtu afu watu wote wana respect na mimi na respect, wana kazi nzuri sana ukiwaangalia. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia huku tunakoelekea, nadhani ni zaidi mtu tu kujijua kwamba wewe ni nani na unaleta nini mezani, ndio utaweza kujitofautisha na crowd kubwa ya watu.
Kwa naongea na mwanangu Q-Boy, nikawa namwambia kwamba usipende kwenda na watu, kwa sababu ukienda na watu kwa watakupoteza. Angalia watu wanaenda wapi, unaenda wao wanaenda hivi, wewe pita hivi. Afu huko sali sana kwamba uchanje huko, watu waje waone tu mwanga wako kwamba da mwana kule kimejibu. Lakini ukienda na watu wengi huwezi kuonekana, ukienda kivyako utaonekana, ile nuru yako, mwanga wako utaonekana. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Video 5 kutokea hapa Bongo unazozizimia kutoka kwa director yoyote yule.
Sijui, sina uhakika, lakini naweza nikaanza na kwa mfano nyimbo ya ile ya Gigy Money kwa mfano, nampa Papa, ile nzuri kinoma, nimependa. Luku Waswahili amefanya vizuri. Mimi Mars ya nani huyu ya Jose amefanya vizuri, pamoja hata ya Tami the Baddest amefanya Jose pale nzuri. Video yoyote ya Traveler ya sasa hivi ya hivi karibuni ni kali kiukweli, siwezi kukosoa kitu kama hicho. Zimebaki ngapi? Itakuwa ya Dogo Janja Nisha kweli. Yu mkaka mimi nampenda, yuko sijui wapi sasa hivi. Natamani hata una namba yake ya simu nimpigie.
Nitakupatia.
Hivyo yani.
Asante Nisher.
Nashukuru sana, shout out Bongo5, asanteni kwa kunisupport miaka yote. Tuendelee kuangalia Bongo5. Peace.